Oh, you are the pillar that hold my life. Oh, you are the pillar that hold my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Jehovah Nissi, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Oh, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Hallelujah. Jesus, the pillar that is holding our life. Karibu katika kipindi chetu cha Diary of Revelation, siku nyingine tena Bwana ameifanya. Tunalibariki jina lake Bwana kwa ajili ya nafasi njema ambayo Bwana ametupa kuweza kushare neno la Mungu na wewe katika Diary of Revelation. So kwa muda mfupi sana ambao Mungu amenipa kuweza kuwa pamoja nawe, namuomba Mungu afungue moyo wako kwa ajili ya kuweza kuwekeza kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya leo katika maisha yako. Leo kushare Revelation, Diary of Revelation siku ya leo katika maisha yako, kusoma mistari kadhaa na kusemesha kitu cha muhimu, hekima itokayo kwa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Katika Zaburi 109 mstari ule wa 5, maandiko yanasema, wamenichukuza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu. Kuna maeneo mengine maandiko yanasema kwamba kuna watu Daudi alikuwa amewatendea mema, alitegemea kwamba kwa kuwatendea mema wale watu nao wangelimtendea mema. Alitegemea kwamba anaishi na watu wema siku zote. Wakati mwingine kuna mahali Nabii Habakuki akasema, kwa nini watu wabaya, watu wazuri wamezungukwa na watu wabaya? Kuna mtu mzuri sehemu lakini amezungukwa na watu wabaya. Ndivyo Habakuki akaona nabii kwamba kwa nini watu wabaya wamezunguka watu wazuri. So you will find someone is good but is surrounded by evil people. So everything that a good person is doing is influenced by bad people who are around those people. Watu wabaya wamezunguka watu wazuri. Lakini Daudi akasema kwamba nimetenda mema juu yao, lakini wao wameniwazia mabaya na wamekusudia mabaya. Lakini nenda mbali zaidi, nataka kuonesha katika Zaburi 56 mstari wa 5 na wa 6. Nataka nisome pale hapo nikuoneshe kitu cha msingi sana ili ufahamu uishi kwa hekima katika maisha ulionao. Katika Zaburi 56 ule mstari wa 5 na mstari wa 6, maandiko yanasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Kuna watu wako mahali mchana kutwa, sio masaa, sio dakika, mchana kutwa wanapotosha maneno yako. So kuna watu unazungumza maneno, wao wanatafuta kila namna ya kuweza kuyapotosha maneno uliyoyasema yaonekane ni mabaya. Wapo watu hao mchana kutwa wanapotosha maneno. Lakini anasema kwamba mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Kuna watu ambao mchana kutwa wanapotosha maneno yako, lakini mawazo yao ni kutakia mabaya ya kupata. So you are living in a kind of life, in a kind of environment where you are surrounded by people who are working day and night to make sure every word that you are speaking, they find a way to change those words to look bad. Mambo unayoyazungumza wanatafuta kila mbinu kuyabatilisha yaonekane mabaya katikati ya watu. Ninamwomba Mungu katika jina la Yesu, watu wanaoyachukua maneno yako na kuyabadilisha kuwa mabaya na kuyapeleka kwa wakuu na watu ambao ni divine helper kwa maisha yako, kwa jina la Yesu yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akulinde katika jina la Yesu. Kuna watu wabaya wako, kazi yao ndio hiyo, huwa wanafuatilia maisha yako, Lakini wanayapotosha maneno yako. Unaweza ukatumia nguvu nyingi sana, muda wako mwingi sana kuhakikisha unafanya kitu kwa ustadi, lakini kuna watu ambao kazi yao ni mchana kutwa kuyapotosha maneno yako, kupotosha kazi yako, ili kusudi kwamba yaonekane ni bure, si kitu kwa wakuu na watu ambao Mungu amewakusudia wawe msaada katika maisha yako. Na siku unashangaa wale watu ambao walikuwa na appointment nao, wale watu ambao walikusudia kwamba wangetenda mema kwako, ghafla bin vu, ghafla wale watu wanageuka kutenda mabaya badala ya mema. Ni kwa sababu ya watu wabaya ambao wamekusudia kupanda ubaya na chuki katika mioyo ya watu ambao walikusudia kutenda mema kwako. Wako watu wabaya wanaishi nao. Maandiko yanasema katika Zaburi 5, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. So kuna watu, that is their assignment, is their calling. That is their calling, to make sure that everything you are doing is turned to negative, even if it's positive, even if it's good. They work so hard to make sure that they make everyone that knows you believe that you are evil. That's their assignment. In their part of their work. But today, in the name of Jesus, we frustrate their plan. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika mstari wa 6 anasema kwamba kukutanika, kujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kwa watu huwa wanapofanya assignment zao, huwa wanafanya kwa kukusudia kubatilisha maneno yako yote, kazi zako zote, effort yako yote, kila unachokifanya. Wanatafuta kila aina ya ushawishi wanaoweza kufanya kubatilisha kwa kila anayekujua, kila ambaye anatakiwa kuwa pamoja nawe, kila anayetakiwa kuwa msaada katika maisha yako. Wanatumia nguvu yoyote wanaoweza kuhakikisha wanabatilisha ionekane ni ubaya, lakini wanakusudia mabaya 24 hours, ubaya ukupate wewe. Kwa jina la Yesu tunabatilisha mawazo yao, kila ubaya wanaokusudia kufanya kwako urudi kwao kwa jina la Yesu. Lakini wanakwenda mbali, huwa hawafanyi kweupe. That's why mapema au kwenye mwanga, kwenye nuru, wapo pamoja nao, wanakuwa kama chameleon, vinyonga wasioeleweka. Wanajificha sana kufanya mambo yao, hujificha, ukutanika, kuanza kuangalia nini unafanya. Kwa katika kila progress ya maisha yako unaoifanya, huwa wanaendelea ku keep record kwamba leo amefanya jambo fulani, leo amesema jambo fulani, leo ameplan kufanya 1 2 3 ambacho ni kizuri. Wanaanza ku work so hard to make sure kwamba vile unavyofanya vinaenda kuchafuliwa katikati ya uso wa dunia. So your life can be a mess because of evil people who are around you. So a child of God, mwana wa Mungu, is not wisdom to share everything you are doing. Sometimes it's wisdom to keep quiet and pray to the Lord. Don't share everything to everyone, thinking that you praise people. You can't praise people. Do something according to God's direction. Hallelujah. That's why hata Yesu akamwambia kuna mambo mnatakiwa kuambia watu, haya mengine msimwambie mtu yeyote. So kuna level mbalimbali za maturity. Sio kila kitu unachokisikia unatakiwa kwenda kusema. Hallelujah. I pray in the name of Jesus in today's Diary of Revelation. May God touch you. May God cover you against evil people that are planning evil against your life. In the name of Jesus, you are protected inside and outside. In the name of Jesus, you are protected coming in and going out. You are protected in the name of Jesus. Kila aliyekuwa amesikia habari njema zako zimegeuzwa zimekuwa mbaya, akasikia katika ubaya, kwa jina la Yesu, kishindo kikatokee katika maisha yake huko aliko, akatambua ya kwamba wewe ni mtu mwema ambaye umeitwa na Bwana kwa ajili ya kusudi na majira haya. Kila aliyekuwa amechaguliwa ameandaliwa kwa ajili ya kuwa msaada katika maisha yako, msaada ule uliofichwa ukanyanyuke katika jina la Yesu, mahali kule ambako ulitakiwa kunyanyukia. In the mighty name of Jesus, you are blessed before everyone you go. Everywhere you go, you'll be blessed. Everyone will bless you. Nobody will curse you. Because those who curse you, they are cursing their life. They are cursing everything concerning their life.
bali wewe habari yako ni baraka katika jina la Yesu. God bless.